Nilisikia mahali, naamini litakuwa na ukweli, wanasema kwa mfano kama nafasi ya kazi inatolewa, kuna sifa 10 zimetajwa pale mtu anatakiwa awe nazo. Mtoto wa kiume akiona moja tu anayo katika ile, anasema hii kazi yangu, anaiomba. Mtoto wa kike akiona 9 anazo, moja ndio hana, anasema hii sina, anaacha kuomba. Matokeo yake watoto wa kiume wanapata zile nafasi, watoto wa kike hawapati. Pengine walikuwa more qualified kwenye nafasi hiyo, lakini kwa sababu ya ile hofu, kusikiliza ile nafsi na uoga, hawaombi. Na usipoomba, nani atakufuata huko akakupe kazi ambayo inataka mtu afanye application? Nitatoa mifano michache kwangu mimi binafsi. Mimi nilianza kuajiriwa private sector, nikawa nasimamia barabara kutoka Tegeta kwenda Bagamoyo, kilomita 43 za lami. Wakati nafanya kazi pale TANROADS, wakala wa barabara Tanzania, wakatoa tangazo la kazi. Nikaangalia sifa zote nilikuwa nazo, kuna kitu kimoja tu nilikuwa sina, sikuomba. Sasa alikuwepo technician mmoja wizarani ambaye sasa hivi yeye ndo mtendaji mkuu wa TANROADS. Akaniambia, mhandisi, omba hii. Nikasema, hii sijui, mbona hii sijui, nataka road mentor. Akasema, hii si watakufundisha huko huko, omba. Ile ile wiring ya mtoto wa kiume, yeye anaona unaachaje kuomba wakati kitu kimoja tu ndo hujui. Alivyoniona na sita, aliandika barua ya application kwa mkono wake, akaniambia sign, sign. Kwa hiyo nikasign, nikaipeleka, nikafanya ile application. Siku ya deadline ndo napeleka. Tuliajiriwa wawili, mtoto wa kiume na wa kike, lakini ile ajira nilipata kwa sababu niliomba. Ningejisikiliza, na nilikuwa nishajisikiliza actually, nisingeipata kwa sababu nisingeomba. Incident ya pili ilitokea wakati niko TANROADS sasa nafanya pale. Kukatolewa tangazo la kazi, lakini walikuwa wametoa tangazo la ndani tu bila kutangaza kwenye magazeti. Sasa coordinator wa miradi ya World Bank, hilo tangazo lilikuwa limetoka World Bank, alikuwa ameliona, akaniambia, mhandisi, omba hii. Nikaangalia na sifa zote, lakini nilikuwa sina masters. Na ilikuwa inasema minimum requirement uwe na masters. Alafu akasema na sifa nyingine zote nyingi nyingi ambazo nilikuwa nazo. Ananiambia, mbona sina masters lakini? Akasema, wewe omba tu. Nikaomba. Nikaitwa kwenye interview. Wakaniuliza baadaye, wakaniambia, sasa mbona lakini huna masters, una mpango gani? Nikamwambia binti yangu sasa hivi ana mwaka mmoja, ilikuwa mwaka 2006. Ndio huyo ambaye yuko form 5 sasa hivi anasoma PCM. Akifikisha miaka 3 nina mpango wa kujiendeleza. Akasema okay, tukaendelea na maswali mengine, tukamaliza interview, ile nafasi nilipata. Na sikuwa na hiyo master ambayo ilikuwa katika vigezo muhimu. Kuanzia wakati huo nikasema sasa, if you don't shoot you don't score. If you don't attempt, usitegemee mtu aje huko akushushie muujiza wa kukupa kile kitu. Ni nadra sana vitu vya namna hiyo kutokea. Kwa hiyo tuombe. Wakati unapokuwa na hofu ya kuomba kwa sababu unaona huna kitu kimoja au viwili, watoto wa kiume na wengine wasiokuwa na hofu wanaomba, halafu zile kazi wanapata. Unashangaa mbona yule kama anamzidi kwenye vitu vingi. Sawa, unamzidi, lakini wewe hofu yako imekuparalyze ukashindwa kuomba. Unapoomba ukapata, you have gained that. Usipopata, you have lost nothing, kwa sababu you didn't have it anyway. Kama unapotezaje kitu ambacho ulikuwa huna, lakini ukipata ushakigain. Kwa hiyo tuondoe ile hofu, maana saa nyingine hofu ya kufeli, kwa nikikosa itakuwa embarrassment. Sio embarrassment. At least umegain kwenda kwenye interview, umegain jinsi ya kuandika barua application na vitu vingi vingine. Kwa hiyo tuombe, hata kama huna sifa zote, inawezekana wewe ukawa the most qualified candidate aliyeomba kwa fursa ile. Wengine wote wakawa wale watu wa kiume waliokuwa na sifa moja mbili, alafu wewe una 6 kati ya 10, ukawa the best. Kwa hiyo ile self talk, narudia, hasa kwa watoto wa kike, lakini na watoto wa kiume pia, tuiangalie sana, kwa sababu it can make you or break you.